Utaishi kwa uhuru ukiweza kuuelewa huu ukweli. Unapoona kwamba maisha sio fair, fahamu kwamba hiyo ndo namna ya maisha kucheza fair play. Kwanza elewa kanuni za mchezo, ndo utaweza kupinduka nazo kama msanii. Na unatakiwa kufahamu kwamba kila hatua ina gharama yake. Hata hatua ya kurudi nyuma itakugharimu kila kitu utakachokipoteza. Kwa hiyo kabla ya kuamua kupiga hatua yoyote ya kwenda mbele, jiulize ni kitu gani unatakiwa kukiacha nyuma. Na ukishazipiga hatua, fahamu kwamba sio kila mtu atakupenda. Na inabidi ufahamu kwamba hakuna mtu anakichukia kitu asichokijua. Kwa hiyo usihangaike na mtu mwenye chuki. Tafuta kufahamu ni kitu gani anakifahamu kwako. Chuki itaisha siku utakapoacha kumruhusu kuyafahamu mambo ambayo yako nje ya mipaka yake. Na siku utakayotambua kwamba furaha yako ni jukumu lako mwenyewe, ndo hiyo hiyo siku unatakiwa kufahamu kwamba maamuzi yako mwenyewe ndo yataendelea kukupelekea kukaa kwenye huzuni, maumivu na uchungu ulionao. Kwa sababu hayo yote ni majukumu yako kama ilivyokuwa furaha. Na hayo yote hayatakuwa na maana usipoutambua ukweli kuhusu muda. Ni kwamba kuna muda wa kutosha kufanya kila kitu hapa duniani, lakini sisi binadamu hatuna maisha marefu kiasi hicho cha kuweza kufanya kila kitu tunachotaka na kila kitu ambacho muda unataka kutoka kwetu. Kwa hiyo ukipima muda kwa matendo yako, muda utakupima kwa matokeo ya matendo yako. Na usisahau, dunia inajali matokeo. Kwa hiyo ufanye nini? Jali matokeo, utaiona thamani ya muda ulionao.